Tuliyoipata,
But one of the challenges that we have faced, we don't have teachers who can teach them about God.
hakuna walimu wa kuwafundisha watoto wetu habari za Mungu. Ningeomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, uniwekee nguvu
And therefore I beseech, dear Vice President, please put strength
kuwaomba viongozi wa dini
to beseech the religious leaders
waliotambulika na kusajiliwa
who are recognized and registered
wapeleke walimu wakatufundishie watoto wetu
to send teachers who can teach our children so as they may grow up knowing God
ili wakuwe wakimjua Mungu na wakaimarika katika maadili mema.
and become strengthened in good morality.
Nawashukuru sana ndugu zanguni.
Thank you, my colleagues.
Asante sana Baba Malekana.
Thank you, Elder Malekana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mamangu ni Msabato
Dear Vice President, my mother is a Seventh-day Adventist, and Pastor Malekana is her leader.
na yule pale Malekana ndio askofu wake. Kuna mjadala wa Biblia nyumbani hujapata kuona.
And we have always Bible discussions at home.
Ukitaka kuisoma Biblia kaa na Msabato karibu nyumbani.
If you want to study the Bible, stay with an Adventist at home.
Asanteni sana.
Naomba makofi mingi kwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha.
Let's clap hands for our regional commissioner.
Nishukuru sana kwa maelezo mazuri hayo na salamu.
Let me be grateful for those words of greetings.
Nishukuru Mheshimiwa mgeni rasmi.
Thank you, guest of honor.
Tukuombe tu tushukuru, tunaomba tu utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais
And we ask that you pass our greetings to the president,
kwamba tunamshukuru kwa kutuletea mkuu wa mkoa mchapakazi.
and that we are grateful for having brought us a hardworking regional commissioner.
Tunafurahi kuwa naye. Asante sana.
We are glad to have him.
Asante sana, nimechomekea tu. Basi kwa wakati huu sasa
Right now,
naomba nimkaribishe Pastor Okindo
let me invite Pastor Okindo,
aweze kumuita Pastor Malekana,
who will bring to us Pastor Malekana,
wakati huo huo akiwa na Pastor Ruguri
and at the same time, together with Pastor Ruguri,
kwa ajili ya programu nzuri na takatifu.
for a very special and sacred program.
Karibu sana Doctor.
Your Excellency, the Vice President,
Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Rais
Philip Isdor Mpango,
Filipo Isdor Mpango,
on behalf of the All Africa Religious Liberty Association,
kwa niaba ya chama hiki cha Afrika yote ya Uhuru wa Dini,
we do nominate
tunapenda kuweza kutambua
a nation that qualifies
taifa linalofaa na stahiki
to be given an award
kuweza kupewa tunu
in the entire continent of Africa
katika bara lote la Afrika
for upholding religious liberty values.
kwa kushikilia na kuinua miiko ya uhuru wa dini.
In the sitting of the board,
Katika mkutano uliokaa wa bodi
the All Africa Religious Liberty Association
Afrika yote ya uhuru wa dini
took a vote
ilipigwa kura
to nominate the United Republic of Tanzania to qualify for that award.
ya kuweza kuchagua nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufaa kwa tunu hiyo.
This particular point in our celebration of freedom today,
Wakati huu tunapokuwa tukisherehekea uhuru siku hii ya leo,
we are going to confer that award to this country.
tunaenda kuikabidhi tunu hiyo katika nchi hii,
I wish to read the following very few words.
na ninatamani nisome maneno haya machache.
Your Excellency, Dr. Philip Isdor Mpango,
Ndugu Mheshimiwa Daktari Filipo Isdor Mpango,
the Vice President of the United Republic of Tanzania,
Makamu Mkuu wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
All Africa Religious Liberty Association
taasisi hii ya Afrika yote ya uhuru wa dini
proudly confers
inatoa kwa furaha yote
the Africa Religious Liberty Award of 2024
tunu ya mwaka 2024 ya Afrika yote ya uhuru wa dini
to Her Excellency Samia Suluhu Hassan,
kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,
the President of the Republic of Tanzania,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
on behalf of the people of the United Republic of Tanzania.
kwa niaba ya watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We are doing this on the basis of two main reasons.
Tunafanya hili katika misingi miwili.
Number one,
Msingi wa kwanza
for guaranteeing liberty of conscience
ni katika kuhakikisha uhuru wa fikra kwa watu wote katika katiba.
for all in the Constitution. Number two,
Jambo la pili
for maintaining
ni katika kudumisha
peaceful coexistence
uhuru na kuishi kwa amani
since independence.
tangia kuwepo kwa uhuru wa nchi hii.
It is now my pleasure
Sasa ni furaha yangu
to invite the chairman of the All Africa Religious Liberty Association
kumkaribisha mwenyekiti wa chama hiki cha Afrika yote ya uhuru wa dini
in the presence of the two leaders of the association in Tanzania
mbele ya viongozi wawili wa chama hiki hapa Tanzania
to award the Vice President on behalf of the President of the Republic
kuweza kumtunuku makamu mkuu wa rais kwa niaba ya rais wa Tanzania
and on behalf of the great people of the Republic of Tanzania.
na kwa niaba ya watu wake wa Tanzania.
Please stand, Your Honor, to receive the award.
Tafadhali mheshimiwa, naomba usimame unapoenda kupokea tunu hiyo.
Naomba makofi mingi mingi
Let's clap hands
wakati tunu hiyo inaenda kupokelewa sasa.
as the award is now being received.
Kuna viongozi wanasogea pale.
We can see leaders coming together,
Pastor Ruguri ameipokea.
and we can see Pastor Ruguri accepting the award,
Basi anaikabidhi moja kwa moja
and he is handing it over directly
kwa mgeni wetu rasmi.
to our guest of honor.
Makofi hayatoshi tafadhali mlipo kati.
Let's clap hands together.
Your Excellency, I wish to announce that this is the first country in Africa to receive this award.
Mgeni rasmi, nitamke kwamba hii ndio nchi ya kwanza Afrika kupokea tunu hiyo.
Thank you so much. We wish you and the Republic of Tanzania God's blessings
Asante sana, na tunatakia Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania baraka za Mungu
as we celebrate freedom today.
tunaposherehekea uhuru huu leo.
It's now your pleasure to address the nation and address the gathering. Please come.
Makofi wakati sasa mgeni wetu rasmi. Makofi hayatoshi wakati mgeni wetu rasmi anaenda ku.
Mchungaji Mark Walwa Malekana,
Pastor Mark Walwa Malekana,
mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato
the President
Union ya Kaskazini mwa Tanzania,
of the Southern Tanzania Union Mission,
Mheshimiwa Paul Christian Makonda,
His Excellency Paul Christian Makonda,
mkuu wa mkoa wa Dodoma,
the Regional Commissioner of Arusha,
Comrade Thomas Sabaya,